Tuko katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same, kata ya Tae, kwenye vijiji vya Tae, Rikweni na Heikondi, katika operation maalum ya kutokomeza mirungi. Mirungi ni mojawapo ya dawa za kulevya zilizokatazwa nchini kutokana na kwamba mirungi ina athari nyingi kwa binadamu. Ina athari kiuchumi, ina athari kisiasa, ina athari pia kwa jamii na kiafya pia. Kwa sababu mirungi inasababisha pia kansa ya koo, inasababisha kansa ya utumbo, inasababisha uraibu, inasababisha mtindio wa ubongo, lakini pia kiuchumi inasababisha nchi inakosa mapato, kwa sababu wote wanaolima mirungi katika kata hii na katika eneo hili la Same hawaingizii mapato yoyote serikali. Kwa hiyo tuko katika wilaya hii ya Same kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola likiwemo jeshi la polisi, lakini kipekee ni washukuru JKT, vijana wa JKT. Baada ya kufika hapa na kukuta mashamba ni makubwa ekari kwa ekari, ilibidi tumuombe Meja Jenerali Mabere atupatie vijana wa JKT kutoka kikosi namba 833 Oljoro, na kupitia kwa kamanda wa JKT Oljoro tumeweza sasa kupata hivyo vikosi vya vijana. Tumekuja kufanya operation huku, tumenunua mashine mpya za kisasa kwa ajili ya kufanya hiyo operation, na hadi sasa hivi tumeweza kuteketeza ekari 535 kwa muda wa siku 8 kuanzia tarehe 2 hadi leo tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 7 2023. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wote kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wote wa serikali kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, vijiji na kata, tushirikiane katika kuhakikisha kwamba tunatokomeza dawa za kulevya, hususan mashamba yote yanayolima dawa za kulevya, hususan katika eneo hili la wilaya ya Same. Tumekuja katika eneo hili, tumeona serikali ilivyojenga miundombinu, maji yapo ya kutosha. Serikali imeweka miundombinu ya maji, serikali imeweka miundombinu ya umeme, lakini serikali pia imeweka miundombinu ya barabara, lakini inatumia kodi za watu wengine kuja kujenga miundombinu huku, wakati huku wao wanalima mirungi na hawaingizii serikali pato lolote. Lakini ukiachia mbali hawaingizii pato, lakini madhara yanayopatikana kwa wananchi, kwa jamii na kwa mtu mmoja mmoja ni mzigo kwa serikali pia, kwa sababu watu hao wanaenda pia kutibiwa kwenye hospitali zetu ambazo ni gharama kubwa pia kuwatibu wale watu. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wote, jamii yote, tuhakikisha kwamba sisi sote tunapiga vita dawa za kulevya, na katika mkoa huu wa Kilimanjaro tutafanya operation endelevu hadi kuhakikisha kwamba hizi dawa za kulevya zinaisha, ili wananchi waanze kulima mazao mengine mbadala badala ya kuendelea kulima mirungi. Tumeona hekari nyingi, tumefika hapa hekari nyingi za mirungi ambazo imetushangaza pia, hatukutegemea kuna hekari kubwa kiasi hiki, hadi mpaka tunakusukua vikosi vya jeshi JKT kuja kufanya kazi ya kuteketeza ya operation, hadi kununua mashine za kuteketeza kutokana na ukubwa wa hili eneo. Kwa hiyo pia kesho siku ya Jumatatu tarehe 9 tutakuwa na mkutano mkubwa katika kata hii ya Tae ili kuwaelimisha sasa wananchi juu ya madhara ya kilimo cha mirungi, juu ya madhara ya kiafya yanayotokana na mirungi, lakini juu ya madhara ya kiuchumi yanayotokana na mirungi, ili waweze kuacha hii kilimo ya mirungi na kwenda kulima mazao mbadala, kwa sababu eneo hili ni ardhi nzuri, hali ya hewa ni nzuri, linastawi mazao mbalimbali. Kwa mfano huku kahawa inastawi kwa wingi sana, mahindi yanastawi kwa wingi, maharage yanastawi kwa wingi, lakini pia mazao mbalimbali ya kibiashara na kilimo yanastawi huku. Kwa hiyo walime hayo mazao mbadala badala ya kulima kilimo cha mirungi. Wazazi wametupigia simu kwamba tuje tuwaokoe watoto wao, kwamba watoto hawaendi shule, watoto wameacha shule, wameingia kwenye kilimo cha mirungi. Wakaomba na sisi tuje huku tufanye hiyo kazi, na tumekuja tumeshuhudia mashamba makubwa ya kutisha kuhusiana na kilimo cha mirungi. Watu wameng'oa kahawa, wameng'oa mazao mengine, wamepanda mirungi, na hii mirungi haiingizii pato lolote taifa, wanauza nchi za nje na wanauza ndani ya nchi. Kwa hiyo tuombe vyombo vyote vya dola, serikali kwa ujumla, tusaidiane katika kupambana na zao hili la mirungi katika mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia tusaidiane katika mikoa yote na wilaya zote kuhakikisha tunafanya operation wenyewe katika maeneo yote kama alivyoagiza Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba viongozi katika maeneo husika wafanye operation kuhakikisha kwamba tunatokomeza zao la mirungi na bangi katika maeneo yetu yote. Na sasa hivi yoyote anayekamatwa na mirungi au dawa zozote za kulevya, kifungo chake cha juu ni miaka 30 au kifungo cha maisha. Kwa hiyo tuwaombe wananchi waachane na biashara ya dawa za kulevya nchini, kwa sababu tukianza kukamata watu wote, watu wote wataishia magerezani. Utakamata baba, utakamata mama, familia itabaki yatima. Kwa Kwa hiyo tuhakikishe kwamba wazazi wahakikishe kwamba wanakataza watoto wao kuendelea na kilimo cha bangi na mirungi katika maeneo haya. Kwa hiyo tuwaombe sasa wananchi wote, kulingana na adhabu zilizowekwa, miaka 30 au kifungo cha maisha ni adhabu kubwa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba watu wanaacha, na lengo la kuweka hizi adhabu ni kuhakikisha tunatokomeza dawa za kulevya nchini. Hivyo jamii yote kwa ujumla, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya vitongoji, vijiji, kata na wilaya na mkoa, tushirikiane wote kutokomeza biashara ya dawa za kulevya katika maeneo yetu. Na Tanzania inawezekana kuwa salama kwa kutokuwa na dawa za kulevya. Pia adhabu hii inaweza sheria pia imetutaka pia, ukishakamata shamba lililolima dawa za kulevya, sheria inaruhusu kutaifisha shamba hilo. Kwa hiyo tuiombe jamii, tukianza kutaifisha mashamba yao watakosa hata maeneo ya kulima. Kwa hiyo tuhakikishe kuanzia sasa hivi tutaanza kutekeleza hiyo sheria kwamba tukikuta shamba lako limelima bangi, limelima mirungi, tunataifisha hilo shamba. Lakini pia mali yote iliyopatikana kutokana na kilimo hicho cha mirungi au bangi pia na zenyewe zinataifishwa. Kwa hiyo tutaanza kusimamia hiyo sheria. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wote wasije wakaingia kwenye wimbi la umaskini, waachane kabisa na biashara ya dawa za kulevya, waache kabisa kulima bangi, waache kabisa kulima mirungi, vinginevyo mali zao na mashamba yao yatataifishwa kwa mujibu wa sheria.
Kuhusu chakata hili la madawa kulevya aina ya mirungi, wananchi wameathirika sana. Mwanzoni walikuwa hawajagundua kwamba kumbe ni madawa ya kulevya, lakini sasa hivi wameshagundua. Tunaomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ituletee wataalamu ili wananchi waelimishwe kwamba zao hili ni zao haramu, ni madawa ya kulevya. Kwa hiyo waachane na mirungi, wapewe elimu kuhusu mazao, kilimo cha mazao. Mazao yanakubali, ardhi yetu ni nzuri, ina rutuba, tunaotesha migomba, mahindi yanakubali, viazi. Ni mazao machache tu ambayo hayakubali huku. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie, ni kama serikali itusaidie ili wananchi wasipate mahangaiko, walime kilimo cha mazao haya mazuri, wapate biashara na fedha ili wasihangaike na zao hili.
Wakati katika vikao vyetu vya awali kuanzia mkuu wa wilaya ambaye alipita ambaye ni Mama Rosemary Sinyamule, tumejaribu kuhamasisha watu na baadhi ya watu wameshaachana na zao hili, wanashughulika na mazao mengine. Lakini pia kupitia operesheni hii tuna uhakika kwamba kutakuwa na mabadiliko, kwa sababu watu wameteseka sana, wamekimbia, wameenda maporini huko, lakini pia kitu walichokuwa wanakitegemea sasa hivi kimeshaisha, kwa maana kwamba tunaamini kwamba yatakuwepo mabadiliko, lakini baada ya hapa tutajitahidi kulifuatilia ili tuhakikishe kwamba swala hili la madawa kulevya aina ya mrungi linaisha.
Naitwa Jafeti John Msengi, ni kaimu mtendaji kata wa kata ya Tae. Pia ni mdau na mshiriki mkubwa wa shughuli za kimaendeleo katika kata hii ya Tae. Hapa leo tupo kwenye zoezi la Operation Tokomeza Madawa ya Kulevya aina ya mrungi. Operation hii imeanza leo, ni takribani siku zisizopungua 3, ambapo tumekuwa tukipambana kwa ajili ya kusaidia jamii inayotuzunguka juu ya athari ya kilimo hichi cha mirungi. Kilimo hichi cha mirungi kwenye kata hii ya Tae kimekuwa ni cha muda mrefu, sababu kama ofisi ya kata tulishapokea barua kutoka kwa mkuu wa wilaya, kutoka kwa mkurugenzi kwamba tuungane na viongozi wengine kwa ajili ya kuteketeza madawa ya kulevya kwa njia kwanza kuwapa elimu, kuelimisha athari za madawa na ili mindset za wananchi zipate kubadilika. Tulijaribu kufanya hivyo kwa miaka takriban isiyopungua miaka 6 tangu tuanze hizo operation mpaka sasa hivi, lakini wananchi baadhi walipunguza, wengine waliendelea na kilimo hichi kwa sababu Zao wakieleza ni kwamba wananufaika kupitia kwamba ni kilimo chao kinachowapatia fedha. Na mantiki ya wao kulima hichi kilimo wanadai si kwa ajili ya matumizi, wanadai ni kwa ajili ya kuwapatia kipato. Kwa hiyo tulijaribu kwamba kuorganize na mashirika mengine ya kilimo au na taasisi zinazohusika na kilimo ili kuwasaidia zao mbadala litakaloweza kuwasaidia ili waondokane na kilimo hichi, maana kwanza ni kilimo ambacho serikali hatupati mapato yoyote. Yaani kama kata ya Tae utakuta sasa watu wengi watapojiingiza kwenye kilimo kama hichi tunakosa mapato. Kwa sababu ya kukosa mapato, mtu wa mrungi hawezi kwenda kumkatia mapato kwa sababu kwanza biashara anayoifanya si halali. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine tunahangaika sana kwenye kata yetu kupambana na mapato, maana hatuna sosi ambaye tunaweza tukapata kama ni mazao tukate risiti na serikali ipate kodi.